Inna, hakika na sisi, amiluna, twafanya ya kwetu, kila mmoja afanye ya kwake, tusileteane shida, tupeane haki. Wewe waniona mie sie, ninayofanya sio, na mimi nakuona wewe sie, ufanyayo sio. Mwisho wa siku, kwa kuwa tumeshindwa kufahamiana, basi tugawane tubao, kila mmoja afanye vya kwake, fanya vya kwako, mfanye, tusiingiliane, tusilazimishane kwamba lazima nkufuate wewe. Wakati mie akili yangu haijakubali. Kwa sababu msingi wa dini kama tulivyoona kwamba Allah akasema engetaka wote engewalazimisha wakawa kitu kimoja, lakini hakutaka hivyo, kataka watu wafanye mambo si kwa kulazimishwa, wafanye kwa kuchagua wenyewe kwa khiari zao. Ndiyo Allah alivyotaka. Sasa na sisi tulioletwa duniani twatakiwa tulisimamie hilo kwamba lazima watu wafanye vile walivyoona akili zao kwamba zakubali. Baada ya kuwa tushalinganiana, kila mmoja hamkubali mwenziwe, basi imalu ala makanatikum inna amilun, fanyeni hayo yenu na sisi twafanya huku. Mwisho wa siku hakimu yuko mbele, atakwenda kuhukumu. Inna rabbaka ya'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Yeye ndo ajua aliyeongoka na aliyopotoka, ajua yeye, sio mie wala sio wewe. Sisi tutahukumiana tu, yule mpotovu, yule mpotovu, yule mpotovu, twabahatisha tu, lakini Allah mwenyewe ndio ajua. Sasa wewe tumia akili yako uliopewa, mwisho wa akili yako kuitafuta haki. Ukishaona kwamba we haki iko huku, basi fanya, na mimi nikiona haki iko huku nifanye. Tupeane uhuru, tusiingiliane.